Licha ya kwamba ilikuwa imenyakulia tiketi ya robo fainali baada ya kushinda mechi zao mbili za makundi, timu ya Kenya Pipeline haikupunguza makali katika mechi ya mwisho dhidi ya Nkuba kutoka Uganda. Kocha mkuu Japheth Munala alitumia mechi hiyo kuwapatia mwaliko baadhi ya chipukizi wake, nao hawakumwangusha hata kidogo. Malkia hao wanyakua seti ya kwanza kwa alama 25-13 kabla ya kushinda ya pili kwa alama 25-12. Timu hiyo kisha ilikamilisha masaibu ya wapinzani wao kwa kutia kimiani seti ya tatu kwa alama 25-15. Ni ushindi uliowezesha Pipeline kufuzu robo fainali kama timu bora katika kundi A, na licha ya matokeo hayo mazuri, kocha Munala bado anadokeza kwamba ilikuwa mechi ngumu.
I only beat Kenya Prisons at the league playoffs to get the league, I mean to get the title of the league. I cannot say I've been beating them. So if you meet at the finals, the game is going to be very difficult, very tight.
Timu nyingine ya Kenya KCB ilikuwa na mechi ya kukata na shoka dhidi ya Rwanda Revenue Authority ambapo ilichezwa zaidi ya seti tatu. Baada ya kufuzu robo fainali, hapo kesho itakuwa siku ya mapumziko kabla ya mechi za mkondo wa kwanza robo fainali kuchezwa siku ya Jumatano ambapo kutakuwa na mechi nne katika uga huu wa Kasarani. Joel Omoto, KTN katika uga wa kitaifa wa Kasarani, Nairobi.